Sana.
Bado nipo sana.
Basi sawa, nikajua kama unarudi kule tujue tunakuchangia nauli.
Hapana, sirudi, ndo nimefika.
Basi sawa, uzuri upo na JR Junior hapa, basi haya mambo yanazungumzika.
Haya, okay.
Ah, limeisha hilo.
Si ndio sasa?
Limeisha.
Bana kakaangu, hili si ndio jambo lako wewe hili?
Sasa hapa tuendeleeni. Niki si tunaendelea naye au tunafanyaje?
Tupo nao. Watu watukusa bado tupo nao hapa.
Tupo nao.
Mkubwa nilitoa ombi na nilisema hii beat ya kinanda na naomba iharibiwe kwa sababu kwenye hii ngoma inapoanzaga kuna bwana mdogo mmoja alichanaga pale. Mimi nikaa na wanangu wanasemaga bwana mdogo akutendea haki ile ngoma. Kwa hiyo hii beat mimi nataka nyinyi mnichane kama mnavyotaka nyinyi, mtakavyotaka nyinyi sawa. Ikiwapendeza tafadhali.
Kidogo kama ilikuwa ina distort, kama sijisikii tena vizuri.
Sawa sawa sawa. Aenda NIKKI MBISHI, Baba Malcolm.
Okay.
Yeah.
Okay, so fresh, so clean, sina madoa, niko na kisu kikali cha kuchinja maboya, sifa kwa Mola, cheki zile picha na chora, heavyweight gani mwepesi kushinda manyoya, eh?
Twenzetu.
Dem kisiki na chimba na ng'oa, amekwambia nani mimi nina shida na ndoa, mimi nina shida ya kudance tu, nipe chance boo, nasikia haters nao pia wana fans boo. Ah, mbona imesimika huko imesikia?
Ni time Mawenge, Mawenge twenzetu, nipe pi.
Yeah.
Twenzetu pi.
Juzi tuko zetu Dambwe, niko na wanangu wa bodaboda, siku ilikuwa ngumu, abiria moja moja, nikasema leo geto ni ugali na mboga mboga, maana mpaka sasa ionekani dalili ya kitoga. Basi nimetulia tu na minya minya simu, huku nawaza nani leo nimharibie steam, hata sijui ni wapi mawazo alikotokea, eti nijaribu kumtongoza customer care.
Ma.
Basi nikapiga 100 faster, na kila nikisikia sauti ya kidume na kata, nikajaribu kama mara tano hivi sijapata, kupiga mara ya sita kumtoto huyo kanasa.
Make some noise, you know the prince is here. Unaweza usinielewe cause I'll be sincere. Kuwa na rap ili kumweka kila princess near na so vicheche kama Britney Spears. Sijui umeshanisikia kwa mafuriko mimi ni rezi juu. Hawaniwezi true. Hawafiki hata base school. Marapa wengi wako lazy and fool. Kiundani nina roho mbaya kama ninja but my face is cute. Yeah, naongea dukuduku, hakuna pa kutokea au kuponea chupu chupu.
Nea nusu chupu
Harakati bata lenga tundu la choo, mbona Remy ana sura mbaya na ni mzungu wa roho.
na ni mzungu wa roho.
Kazi kazi, no day waste day, ya portray your feet on the beat from the high play. Usipojiandaa jiandae kula broke faith, japo kuwa dope wa onje.
Inapigwa live washikaji zangu, time ya hip hop, time ya hip hop.
Bana, mbona kama ili show linakuwa show kweli yani?
Niko na Baba Malcolm.
Yaani kama ndo oa.
Eh bana, ya mwisho tunamaliza, ya mwisho tunamaliza, dakika 5 za mwisho, dakika 5 za mwisho tunamaliza.
Unanitisha.
Niko na Mawenge hapa, tuko na NIKKI MBISHI, Baba Malcolm, Planet Bongo JR Junior huyu hapa, February binti Omari huyu hapa, Msafiri Moko, twenzetu baba.
Yeah.
Punguza sauti kidogo huku ina distort sana, iko juu sana.
Wow. Wow.
Ha?
Wow.
Baba.
Yeah. Kila skana, kila mtaa, wapinzani wanashangaa kuona vile na gani kama kichaa, wakiambiwa washindane nami wanakataa, wanajua kuwa sina mpinzani kwenye jukwaa.
What?
Wakishafeli wanasema game mbaya, bora wabane pua washindwe ku respire, bila kipingamizi na itawala empire, na sijui siku gani nitakuja ku expire. Born to rhyme slogan ndo inanipa power ya kupiga dunk rim ya rap kama Mike Jordan. Waga sikosei, waga sipotei, mistari ingekuwa bidhaa ya kwangu ingepanda bei. Masakala hawaleti gozi anga zangu, miso 26 na wala sio toes kama Nyando. Wakali wao ndio wanyonge pande zangu, ndio maana sijali, acha tu nisonge na wanangu
Je, hatunywi sumu tujinyonge. Mezani kuna supu ya kuku na tungi nyomi.
Mama.
Kulikoni, ulingoni kumejaa wachovu. Game tulisomi sababu ya chawa mobu. Wazee wamefua cheki wanavyomwaga povu, wanapiga magoti kwa dozen na damu mchomvu. I say staki shari swaga bovu, naacha kifo na ulemavu, hautobaki na makovu.
na makovu.
Oh, kwenye battle rap unju bakora na chana kinya mwenzi, yani mwade lampola holadu huu strict hardcore, ngoma ngumu na wasomi wenu ndio hao wanabonga shudu. Amani kwa mjomba Zuzu chizi Bill Nass amemgeuza bubu zizi chill bas kama imekuwa ngumu sizi kuru your own destiny kabuju ni easy. Yeah. Nikizama jua kina hakipimiki. Hii ni sauti yangu na sina haki miliki. Napiga kazi silipwi, navikwa taji kisnichi. Kuna saa najisikia kasi hitaji marafiki. Wakali wenu wananihofia to the maximum. Isia wena pafsan na fia rapsan. Ni part 1, mwendelezo unakuja. Na ukipenda dezo utarukwa ukuta Unguja usifanye mch.
Bwana, unajua kuna kitu nilikuwa nakisikiliza kwa Nikki Mbishi. Nikasema huko kuruka huyu. Umesikia hii verse imejibu vitu vingi sana ambavyo Nikki amevizungumza muda sio mrefu uliopita.
For sure. For real, for real.
Unajua wakati mimi nimekuwa karibu na Nikki Mbishi na watu wengi, tumekuwa tuki experience verse ya Nikki. Yaani tumekuwa tukisikia watu wakizungumza kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Nikki kwenye verse yake. Na last time nimefanya interview na One the Incredible Chimbo la Hip Hop, ilikuwa iko very very aggressive. Yaani One ameongea vitu ambavyo kila mtu katika ulimwengu wa hip hop ameona, mbona kama hii imekuwa noma hivi. Nataka tuguse sehemu ndogo sana Nikki, ndogo sana ambayo tunaweza tukapita kwa haraka.
Yeah.
Miaka kama 6 au 7 iliyopita, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kwenye E News East Africa TV ulifanya interview na Due, ukawa unazungumza maneno haya na kunukuu, ukasema kwamba jamani, unajua tufike hatua wadau wawe na huruma. Mimi mnasema ni mtundu, ni mbishi, ni mkorofi. Kwa nini Zila anapitia anachokipitia? Do you remember? Turudi pale kwa sababu pale ndo panayo kina Yami wanalia, kuna Billnass anasema nini, si na nini na nini na nini. Ushanielewa? Na wewe ushawahi ku experience kitu kama hicho. Alafu nikakusikia mwanangu na watoto nao wanadeka wakati ni vitu tume experience.
Yeah, ndio. Sasa uko very sahihi kwa maana ya kwamba si kwamba sisi ambao tunaonekana sura zetu zina nuru, tuna furaha, tuna amani, kwamba tunapata kikubwa sana kama watu wanapochukulia katika umbo la nje au mtazamo wa nje, si ndio?
Okay.
Lakini ni kwa sababu sisi tunayoyapitia hatupendi sana kushare na watu au kulalamikia sana watu, lakini at least tumetafuta wale watu wachache ambao wako tayari kutusikiza tunapokuwa tuna jambo letu, unazungumza nao. Anytime ukiwa unapitia changamoto zozote, tafuta mtu ambaye unahisi, kwa sababu watu wanafikiriaga kwamba msaada ni pesa tu. Ingekuwa msaada pesa, watu wote tunajua kwenda kumomba msaada mzee, tungeenda kwa Madoni au akina Bakhresa, akina Modewi jinani, tungeenda huko. Mimi siwezi kuja kumomba msaada mtu najua hii kama msaada wangu unaohitaji ni pesa, yani kama nahitaji msaada wa mali afu eti nije kuletea mambo ya kihali. No, kuna msaada wa hali na mali. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba Nikki Mbishi mkorofi, hatumpi michongo kwa sababu yeye mbishi bishi mtata yeye. Haya, Zila mpole. Mbona naye mlikuwa mumpi, amewafanyaje? Ushanielewa? Kwa hiyo haya, Nikki Mbishi ampi mchongo, lakini na nyewe msupa anawachana vile vile mnomnyima mchongo. Zila mnamnyima, anakaa kimya. Ni kitu kiongea sana, unajua tunaharibu image ya biashara mwanangu, tukaushe. Sio kila mtu lazima ubishane naye, si unajua industry yetu inavyokwenda. Zila, uongei vitu vyako unakufa navyo brother, speak out mzee. Kuwa kama mimi sio tajiri, lakini kuongea kwangu sana hivi ndio kunanifanya na yeah man.
Unapata chochote kitu. Hiyo ya kuitwa wewe mbishi, mkorofi, mtu fulani hivi sio rahisi kuingilika. Bado ipo mpaka sasa hivi. Na michongo inakuja.
Hata sasa imagine katika wasanii tunaonekana Korofi na Baraka the Prince. Imagine jina yake ni Baraka lakini bado anaonekana.
All right, all right, all right.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sijui kama unanielewa hapo ninachokimaanisha. Kwa hiyo mara nyingine sema tu kwa mfano huyo uliosema nataka kuajiwe, sawa? Mimi hata sijui kwanza amepitia yapi, kwa sababu tumeona tu. Kwanza mimi ni shabiki wake, kuna ngoma yake moja ni busu la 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 la, mimi bana, that's my favorite song.
Amewa na Barnaba.
Nashangaa nataka afe. Kwa nini wimbo kama ule tutausikia wapi tena?
Kama akifa.
Stress, yani anapitia stress msemo zangu.
Sasa wewe umesainiwa, umeshaekwa pahala fulani na Nandy kakusaidia, basi kashampiga teke chura akamuongezea mwendo, sio?
Si ndio?
Ukipiga teke chura umkomoi unamsogeza sehemu nyingine, kwa sababu mwendo wake wa kudunda dunda. Unajua hamna msela kama chura. Chura atembei, chura waga anadunda. Na masela huwa akitembea, si unajua wanadunda. Na pozi zake hazijai kueleweka kwamba amechuchumaa, amelala, amekaa, amefanya. Wewe chura ukimkuta unajua amesimama au amelala au amekaa, amechuchumaa.
Si ndio?
Haelewekagi chura.
For sure.
Kwa hiyo msanii unatakiwa uwe chura, usieleweke.
Oh, yeah.
Yaani wewe ukifungiwa huku, mimi hapa nilipotoka M-Lab zamani nikajua sasa mkataba umeisha. Hivi mimi yale mambo sasa nikatafute sehemu ni rekodi, nisambaze ngoma, mimi nitawezaje? Wakati zamani mimi nilikuwa nasoma tu darasani naambiwa leo ngoma yako inatoka, kwa hiyo itatambulishwa mchana. Ah, poa poa. Ikifika Ijumaa leo weekend, yule mzee wa vitu maji ya mende, mtumie kwanza hela zake za maji ya mende asijakamwaga maandazi ya watu ikuti kule ikawa mtiti. Kwa hiyo akawa yani unakuwa under control, unakuwa comfortable. Sasa mimi nafikiri labda huyo changamoto anapitia ni ile hali kwamba naanzaje yale mambo yenye zile njia nilizokuwa zile ofisi nilikuwa nikienda wakati niko na huyu sister, nitaweza kweli kuingia mwenyewe, nitapata ofisi kama zile? Kwa hiyo before hujashare experience ya maisha yako kutuambia uliopitia, usiseme unaanza kujiua bwana. Mr. Blue kuna siku moja alisema kwamba Kwamba nikikuta mtu amekata tamaa, yani kwanza mtu anayekata tamaa simpendi, yani naweza akakuzaba hata zinga la banzi.
Kujua ameenda mbele sana.
Kwa hiyo mimi naambia Mr Blue bwana, hiyo kazi tunakuachia, yule demu ataka kujiua, hebu fanya kama ulivyosema vile.
Tena
Apigwe makofi.
Apigwa makofi. Kipaji kizuri, unataka kuwa watu kibao wanakutegemea nyuma, wanakuangalia.
Anakataje tamaa?
Tungekuwa tushakufa sisi. Kuna mtoto anamlipia ada yule.
Ndio. Da, ana
Sasa
Ana mtoto.
mtoto.
unataka kujiua vipi?
Wanasahau game ya sasa hivi inaongozwa kwa viewers, wanashindana viewers. Mistari ambayo nimeipata pia kwenye naona.
Hizo ni frustration ndogo ndogo tu, wasanii tu wapunguze tu kudeka. Kuna watu yani hawajafika popote mzee, bora wewe hata unajuana, bora wewe ushai kuingia hadi ndani, ushai kupanda range la Billnass.
Na mbona wanaolalamika waliotuzidi viewers?
Bana, kuna
Ajabu, unakuta hata wanaolalamika ni wale wanaotuzidi viewers. Sisi ambao hatulalamiki.
Haya sasa.
afu ambao wenye viewers wa kawaida mlalamiki.
Hatulalamiki.
Wala
Sasa tunashangaa kama mna viewers wengi na bado mnalalamika, nini shida hapo?
kwamba ndio ile mambo ya game inaendesha kwa views YouTube.
Bana, kuna siku niliona Roma aliposta akasema kwamba media na wadau ambao wapo kwenye muziki na wasanii wenyewe, moja ya kitu ambacho kinaharibu sana hip hop ni pale ambapo mkitoa ngoma za pamoja watu wanavyoweza kushindanisha au wadau au mashabiki wanavyoweza kushindanisha verse ya Nikki kali kuliko hata ya Mawenge. Alisema ile ndio inawaharibia kwenye hip hop. Tofauti na kwenye Bongo Flava.
Yale mambo ya kizamani bwana Msafi bwana. Hayo mambo ujue zamani ndio tunafanya muziki. Kwa mfano ukisikia collab kama ile ngoma la mchizi wangu remix. Una kila mtu bwana jinsi mabovu mkaua, bwana babu noma huku Chidi Benz noma. Sasa hivi mimi kwanza toka tumeanza sisi kuandika mistari na kuja kubwa. Mimi sijawahi kufanya kwa intention kwamba nataka nionekane kwenye ile mimi ndio bora. Ila mwisho wa siku inatokeaga tu naturally. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hata akiandika vibaya. Kwa mfano Nas Escobar aliulizwa, kwa nini wewe kila verse yako unaandika it's like you trying to teach something. Yani kama unataka utoe shule fulani hivi. Yani lazima kuwe kuna kitu fulani kiko very deep. Nas aliwaambia, yani wakamuuliza unakuaga una include vitu gani kabla hujaandika, yani au unatumiaga nini mpaka ukiambiwa 16, ukiona 16 ya Nas Escobar ujue sio mchezo, ujue ni hela hiyo. Umeshaona? Sasa wewe unaandikaje? Akasema no, when I'm writing I don't feel like I'm teaching. Yani mimi ninavyoandika, si umeona watu wengine wanavyoandika eh? Na mimi ndo naandika kama kawaida. Yani mimi naona nimeandika vitu vya kawaida kwa sababu hayo ndio mawazo yangu. Lakini wewe ambaye una upeo mdogo na umeona jamaa kaongea vitu vikubwa au umeweza kumuelewa kwamba jamaa amemaanisha nini, unasema da, huyu jamaa ana akili sana, amefikiria sana. Kumbe no, wewe kawaida ndio anawazaga vile mwenzako.
Sasa kama ni hivyo Nikki, unajua siku hizi tuna uhaba wa collaborations za watu wa hip hop. Tunafanya kwa familia. Umeona kama Black Ninja hivi na wewe na Mawenge ni watu ambao mara nyingi mpo pamoja.
Yeah.
Tofauti na hiyo kucross hizo daraja ambazo umezizungumza za zamani, siku hizi zinaonekana ni mara chache tofauti na zamani. Sasa tatizo liko wapi?
JR, mimi nafikiri kitu tunacholaki sasa hivi sisi ni zamani wasanii walikuwa hawazungumzii mambo ya hit singles kwamba eti nani katoa hit song. Sasa hivi ngoja nikwambie, msanii mwenye hit song mshikaji wake ni msanii mwenye hit song mwenzie.
Yeah.
Ushanielewa? Ehe. Yaani kama wewe haupo upo kwenye michongo yao, yani au wewe sio mwanangu. Lakini zamani before hii mitandao sijui tuanze kugombania view, kuona ujanja ni kwenda sijui baa gani, watoe na kile kibango kimeandikwa jina lako leo upo. Umeona? Yaani pale unaonekana ile ndio hip hop, lakini ukifuatilia ukweli hip hop ilipoanza au rap ilipoanza kwa hapa kibongo bongo, waulize wakina brother KBC wanakwambia kuna watu walikuwa kina Professor J watoka Kimara, shindano inafanyika Coco Beach. Ushaelewa?
Yes.
Na chai maharage na UDA ndio usafiri upo, afu hiyo nauli yenyewe ya UDA pia una. Ushaelewa? Kwa hiyo pata picha kwamba hakuna taarifa ambayo itakuja rasmi kupigana simu. Oya jioni tukutane Coco Beach. Hakuna. Ile show inapoisha ya leo Coco Beach ndio wanatoa feedback, mrejesho tutakuwa wapi kesho kutwa. Kama tutakuwa Tegeta, jiandae kisaikolojia kwenda Tegeta. Ushaelewa? Kwa hiyo tulikuwa watu ni kama boom bap box, yani kwamba ilikuwa rahisi kuta Solo Thang na J Mo wamekaa wanachaniana, wako na Macdizo sijui katokea sijui na nani hivyo. Sasa hivi tu kute mimi nimekaa na Roma ni tumekaa sehemu tumefurahi sijui stamina sijui nini. No. Yaani hata upi mwenyewe ni wanangu tuko, lakini huwezi kuwa tumekaa mimi na Pilo tumeamua njoo tu rap mwanangu tukae tuna rap.
Mkikutana basi Chief Godlove kwa wakutanisha.
Yaani labda Chief Godlove ndo aseme bwana wanangu njooni mpige dude. Unaelewa? Hivyo, lakini love ile ya zamani tulikuwa tunajenga kwamba Snoop Dogg kaenda kumtembelea Big Punisher mtaani kwao. Wanapiga tu story, au ile wakina Big Pun wamekaa wakina Kani basi wanakula vitu vyao wanapeana peana maneno, yani at level, yani at the level of art, katika kiambaza cha sanaa, kiwango cha kisanaa. Lakini sasa hivi Ukikaa na hawa ndio mnaoita A list, utakuta bwana juzi tulikuwa Dodoma, mheshimiwa fulani sio, wewe Dodoma hujaenda, waenda wao. Kwa hiyo story haikuhusu.
Story na ile.
Ushanielewa? Hayo hayakuhusu kama la pili. Ushanielewa?
Alafu wasanii wa hip hop kwa nini hamuonekani sana kwenye mambo ya vyama vyama haya ku perform deal hizo, kwa nini hampati hizo?
Wapo wakina Madi, AY, tupo kule FDQ.
Ah, ndo hao watatu tu. Ndo hao watatu wanawakilisha nyinyi wote.
Kwa niaba na hata watu wanaowapa michongo hao pia wanajua wale ndio wanawawakilisha.
Ah.
Speaking of vyama vyama, siasa and stuff, sisi tunajua na iko wazi kwamba wasanii wanaofanya muziki wa hip hop ni wasanii ambao wakiandika mistari yao na wakirekodi ngoma zao zinatoa mafunzo kwa jamii, zinaweza hata zikaokoa jamii kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni miongoni mwao, sija kuona hata kujishughulisha na chochote, hata kwenda kuchukua fomu. Vipi kaka?
Kwa mwenyewe sio bure ujue.
Ah, kumbe nalipia ile.
Nikwambie kitu, nilikuwa namwambia mtu mmoja kitu kimoja hivi. KRS-One angekuwa ndio Eminem, angekuwa ashapewa uprofesa chuo kikuu pale Harvard. Kwa sababu gani? Kwanza KRS-One atafundisha vitu positive kwa kutumia utamaduni wa hip hop.
Oh yeah.
Ushaelewa? Lakini hip hop ilivyokuwa inatafsiriwa kwamba ni ya wakorofi, watu weusi ni wakorofi, hawa na ukweli ujue si ndio haupendwi. KRS-One atawafundisha hivi, hiyo sio wewe use vati sijui da baby. Hiyo sio hiyo sketi, hii ndio suruali inavaliwa hivi, hip hop anavaa hivi anakuwa nini, si ndio? Lakini wenyewe wamewalisha wale watoto wa kizazi hiki waamini kwamba anavyofanya yule nasi nani yule anavaa magauni sijui nani huyo.
Lil Nas X. Lil Nas X.
Huyo hey. Yani vile wana normalize vile vitu ambavyo sio hip hop. Kwa hiyo kizazi kinavyozidi kukua hiki kinajua ile ndio hip hop yenyewe, yani ile ndio hip hop inatakiwa ifanyike vile. Ndio maana inajiinvolve na vitu vingine. Kwa hiyo ukiimba vitu vya kufanya kizazi kisiwe aware. Ngoja nikwambie mambo ya siasa yalivyo. Wanasiasa hawataki nyie mzinduke. Mkizinduka hamwendi kupiga kura.
Na hiyo ndio siasa. Yaani maana ya siasa ni hiyo.
Yaani wewe kabisa, mimi nikishajua kwamba mimi sio chama hiko, mimi ni chama hiki, lakini hiki chama ninachoenda kuchagua mimi hakishindi, hata wakinijia kura 200 nipige peke yangu, au nikipiga kura 1000 peke yako mpigie huyu ashindi. Sasa mimi naenda kufanya nini?
Na utaambiwa zimeonekana sita.
All right. Mawenge pia ni miongoni mwa watu ambao siasa kidogo wanajihusisha nao kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kulike, kucomment vitu ambavyo kila mtu ajihusishe.
Unaelewa? Siasa ni maisha, lazima kila mtu ajihusishe nayo.
Ushawahi kufikiria maybe hata kuwa kiongozi kwenye mtaa wako, diwani maybe au kiwalani eh?
Sasa hivi tu mimi ni kiongozi kwa sababu kama naweza kuelezea yanayotokea Kiwalani, kama naweza kuomba misaada ifike Kiwalani, kwa hii tu sehemu
Boom boom.
Ni mwakilishi tayari.
niliyopo tayari kiongozi. Yaani mambo ya kukimbilia forms ufanyaje ni just trending na si semeji, lakini kama kweli wewe unahisi watu wako wanakuhitaji, tuoneshe.
Tulikuwa tunaongea hapa na kina Ninja, umesikia Mawenge hapo hapo kwenye fomu hapo. Tulikuwa tunaongea hapa nikamwambia, wewe unafikiri kamati yenyewe ya chama haijui nani tunataka awe mbunge wa sehemu fulani?
Yes.
Yaani wale wakurungwa wenyewe hawajui.
Of course. Wajumbe wale wanaitwa.
Wanajua hata mkichukua fomu watu 20 kwenye jimbo moja.
Wanaye tayari mtu wao.
Sisi tunajua wenyewe huo ushahidi tu kwamba tumefanya demokrasia ionekane hatujamchagua mtu moja kwa moja, lakini sisi tunajua nani anatakiwa hapa.
Yes. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo before hujavaa sare ya chama, before hujavaa sare ya chama, hebu waoneshe watu wako namna gani unawatumikia.
Haujasikia nileteni kwa jima.
Yes, yaani ukivaa sare ya chama afu ujifanye ndio unataka kutumikia, wewe unataka zile milioni nyingi tu kule, hamna kingine.
Sasa hapo kitu kingine ni kutengeneza ile awareness kwamba unajua, kwa mfano hata kama nikienda kuchukua fomu alafu
Pata.
sijapata, hata wale baadaye uchaguzi ukishaisha tuonekana sisi ni vijana ambao tuko loyal na chama. Hamna hata huku wa wilaya tutapata kama nikiwa pili. Unaelewa?
Si ndio?
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajisogeza karibu, au sio kaa na marashi unukie au kaa na kinyesi unuke, ndio hivyo inavyoitwa.
Mmefanikiwa kuzungumza na Watanzania zaidi, na ndio maana asilimia nyingi sasa hivi naona ambao wapo kwenye burudani wanaamua kwenda kuchukua labda udiwani. Nimeona Washeta anachukua udiwani, Stan Bakora anachukua udiwani, kina Baba Levo
Shilole.
Hadi mkali wenu
wanachukua ubunge, hadi mkali wenu.
Ile mkali wenu kazingua.
anazingua.
Ile mkali wenu kazingua, ile haipo,
Umeona?
Sasa inabidi ifike hatua pia vitu vingine ujue vikiwa serious visifanyike kwa mzaha mzaha.
kazingua.
Yes.
Unajua kwa mfano kama hiyo swala sijui kutaniana taniana wajumbe sijui nini nini nini, hizo ndo msimu wake huu. Lakini sasa mzaha nao ukizidi inabidi waweke
Tunajenga taifa baya.
Inakuwa mbaya.
restriction fulani.
Kwa alichokifanya, yes.
Nilikuwa nakisema sasa. Kwa namna ambavyo wadau wengi wa muziki wamekuwa wanaenda kuchukua hizo fomu wakihitaji kuwa wabunge, wengine kuwa madiwani. Ni kwenye muziki, sometimes muziki pia unatumika kuelimisha watu, na muziki unajua wanasikiliza karibia Watanzania wote.
Naam.
Wamemaliza kiasi hiko kuwaelimisha hawa Watanzania ambao wamekuwa wakiwasikiliza mara zote na kwenda kuanza kusimamia hizo sehemu ambazo wanataka kuchukua matatizo ya watu kuyapeleka bungeni.
Hebu pia nisaidie hapo.
Niseme tu kwamba mimi nachoshukuru Watanzania sasa wanajua nani wanamuhitaji na nani hawamuhitaji. Yaani hicho ndo kitu kizuri.
Sure.
Out of that labda mmewalazimisha, lakini wao wenyewe wanajua.
Vitenge niliwaahidi nitaleta, nimeleta sijaleta?
Yeah. Wao wenyewe wanajua sisi huyu tunamuhitaji, huyu hatumuhitaji. Kwa hiyo kama wakitaka wanayemuhitaji afu hujawapa umewaamlia, kama wakitaka wasiyemuhitaji wewe ukawalazimisha kuwapa. Nimeongea sawa, nimerudia?
Uko sawa?
Kama wanayemuhitaji hujawapa umewaamulia, na kama wasiyemuhitaji umewapa umewaamulia, ila wao wanajua nani wanamuhitaji na nani hawamuhitaji. Yes.
Boss, umeona Kenya kule. Wale waonekana hawana akili, ila kwa nini watu hawataki vijana wajitambue au watu wajue ukweli wa hayo mambo? Ni kwamba wakijua kinakuwa kama vile.
Sema samani. Nikki.
Ila bora mlale hivi hivyo, yani nyie endeleeni kucheza na Jaga Master juu ya meza, mvute mimoshi kama mafla ya pikipiki. Hivyo ndo sisi tunataka.
Nikki, ulishawahi kuja kusema hapa na kukumbusha kwamba Nikki wa Pili kila hatua atakayoipiga mimi nitakuwa mpinzani wake. Yaani mkimwona Nikki wa Pili ni rais wa chama hiki. Yaani mimi nitasimama upande mwingine.
Mimi nakuwa Raila Odinga.
Ndio ulisema kwenye mic hivi. Sasa nashangaa sasa hivi ni kama swala la siasa, uongozi ulieki tena. Sijui kumetokea nini katikati hapa.
Sasa kwenye masuala ya uongozi bado sija
Of course huyu ni mkuu wa wilaya ya Kikosi Kazi.
Ni mkuu wa wilaya?
Kikosi Kazi.
Mkuu wa wilaya ya Kikosi Kazi.
Unajua Nikki na mimi kwanza ni wana. Kilichokuwa kinatokea pale ni upinzani wa kisanaa. Yani kwa sababu before kunipambanisha na Nikki kama mkuu wa wilaya, inatakiwa turudi kwa kilichotufanya yeye kwanza mpaka awe Nikki ambaye mimi tukawa tunabishana.
Yeah.
Yeah man.
That means kwamba Nikki, okay, nani Nikki mkali sasa? Au vipi, si ndio? Sasa hivi huwezi kusema nitakuwa mpinzani wako. Haya, mimi naweza nikaenda na chama changu pale labda cha Mzee Rungwe, nikafanya vurugu pale labda Kibaha pale kwake na wauni wangu, yeye ana dhamana ya kuniweka mimi lock up masaa 48.
Si ndio?
Sasa imagine nikiwa pili kamweka Nikki Mbishi lock up masaa 48. Unaona, it doesn't make any sense. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu yeye yuko busy kabisa sana kule kwenye mambo ya siasa na sisi bado tupo
Inavyokuwa.
Uongozi kwa ujumla.
kwenye rap game, yani yupo kwenye uongozi. Hatuwezi tena kumleta kwenye competition kwenye uwanja wa rap battle.
Real, yeah.
Yeye anabakia kwa kama mheshimiwa.
Yeah. All right.
Si ndio?
Umeshanielewa?
Zaidi sisi kama tutahitaji kujua mambo mengi ya eneo lake, tutatakiwa kumtumia kuyafahamu.
Ndio sisi yeye sasa ndo tumtumie bana, hivi inakuwaje hivi?
Yeah.
Ushanielewa?
Si ndio?
Alafu pia ana umri mzee wangu.
Umri unaenda.
Kipindi kile nilikuwa naitwa Baba Malcolm tu na mtoto mmoja. Sasa hivi
Bana, nipe maelezo ya namthamini kwanza kabla tujasikiza ili tukusa hapa kabisa.
Kwani Black Ninja? All right.
Kwa mara nyingine tulianza nalo pale, lakini sasa hivi inabidi tuisikilize yote ishe kabisa.
Sema